Apostle.
Asante sana.
Kabla hatujaingia kwenye session yetu ambayo tunataka kuingia, natamani kufahamu wewe kama mtumishi wa Mungu, ikiwa hii ni ibada yetu ya mwisho kwa mwaka 2023, tukikupa nafasi leo ya kuzungumza kuhusu mwaka 2023, especially kwenye huduma yako ambayo umekuwa ukifanya, una kipi cha kutuambia?
Personally.
Ndio.
Okay. Namshukuru Mungu kwa ajili ya opportunity ya kuweza kuongea na kujibu maswali mawili matatu. 2023 iko dense. Yani imekusanya vitu vingi sana. Ninamshukuru Mungu ambaye katika neno lake anasema all things work together for good for they that love the Lord. Mambo yote yanafanya kazi kuelekea wema, kwenye wema wa yule ambaye anamwamini Mungu. Kwangu mimi I think nimekuwa zaidi ndani ya miezi 12 iliyopita as a person kuliko nilivyokuwa in the past 10 years.
Ndio.
Kwangu mimi binafsi, kuongezeka kwangu, kutambua kwangu, uwezo wa akili kufunguka na moyo, nadhani imekuwa ni zaidi ndani ya miezi 12 iliyopita kuliko hata miaka 10, labda hata 15 iliyopita, na not all of it has been easy. Haijawa rahisi hata kidogo, na nadhani nina treasure zaidi kukua huko kwa sababu most of it kumetokea kutokana na labda challenges ambazo mtu umepitia, kutokana na vitu ambavyo ulidhani vitakuja mapema lakini havikuja mapema. Lakini at the end of the day umekuwa ni mwaka ambao vile vile ni very victorious kwangu mimi in so many ways. Unafahamu zile unashangilia ushindi huku unafuta machozi, au mara nyingine unashangilia ushindi huku bado unalia.
Unalia.
Huu umekuwa ni mwaka wa namna hiyo. All in all, I thank God for more wisdom. Namshukuru Mungu kwa hekima iliyoongezeka during that time, kwa experience iliyoongezeka also during that time, na namshukuru Mungu kwa ile milango ambayo nimeiona ikianza kufunguka.
Amina. Yeah, tumesikia. Apostle, mimi natamani kufahamu kitu. Tumekutana na vitu vingi 2023. Tumekutana na mafundisho mengi kutoka kwako, lakini pia kutoka kwa watumishi wengine ambao tumekuwa tukisikiliza. Tumekutana na vitu ambavyo inawezekana vimetuachia maswali mengi, especially mimi sijajua kwa wengine. Tukija kwenye engo ya miujiza, kumekuwa na trending kubwa sana ya miujiza, na wengi ama Wakristo tumekuwa tunafikiri kwamba palipo na miujiza ndipo ambapo kuna Mungu. Watu wanafikiri kwamba ukienda kanisa ambalo labda haukuti wanaombea mapepo yanalipuka, vidonda vinakauka na vitu vya namna hiyo, kuna wengine inawapelekea kurudi nyuma na kufikiri kwamba hapa inawezekana hakuna Mungu. Mimi natamani kufahamu nini tofauti ya nguvu za Mungu lakini pia nguvu za giza, especially kwenye eneo la miujiza. Nitajuaje kwamba huyu ni Mungu amefanya? Nitajuaje kwamba huyu sio Mungu amefanya? Ukizingatia zote zinaleta matokeo. Yaani utaenda mahali mtu ataombewa atapona. Utaenda mahali mtu wengine wanafufua wanavyodai wao, sina uhakika sababu sijaona. Nawezaje nikatofautisha kwamba hii ni nguvu ya Mungu ndo ambayo imefanya, lakini pia hii sio nguvu ya Mungu katika hiki?
Okay. Kweli wewe ni mwandishi wa habari. Hilo swali labda nianze kuliaddress katika component ifuatayo. Masuala ya miujiza. Hakuna mtu ambaye hatamani miujiza.
Ndio.
Na sometimes tunakuwa we are so thirsty for miracles. Tunatamani mno miujiza kiasi kwamba tunakuwa tuko willing kuamini chochote.
Ndio.
Umeona eh? Tunakuwa tuko tayari kuweza kuamini chochote. But let me bring you to common sense kwanza. Tuanzie tu ngazi ya chini kabisa. Sara, leo hii ukamwombea mtu aliyezaliwa kipofu halafu akapona, Tanzania haitakuwa ndogo. Yaani haitakuwa, itakuwa ni ndogo.
Kwa ni ndogo.
Tanzania itafinya, itakuwa kama kiberiti. Kwa sababu yule mtu ana ndugu na amesoma shule ambako wanamfahamu, wanamuelewa, kwamba huyu fulani ni kipofu.
Ndio.
Halafu all of a sudden aje anaona, madaktari wake watajitokeza, watakwenda kufanya TV interview, watakwenda kufanya vitu vya namna hiyo ili kuweza kuthibitisha kwamba ni kweli huyu mtu tunamfahamu alikuwa ni completely blind. Watu wote kwenye ukoo wake wataokoka that day, kwa sababu babu zake watasikia fulani ambaye anaona, alikuwa hana macho, sasa ana macho. Wataokoka that day, but none of that is happening. Anakuja mtu kwenye eneo kama hili anashangilia kwamba nilikuwa kipofu, sasa naona. Watu wanasema amen, amen, Bwana Yesu asifiwe sana, kaa chini, hey, who's next? Just like that. You see, ndio kuna hizo miracles ziko za kubumba kabisa, za kutengeneza. Sisi watumishi tunatengeneza vitu vya namna hiyo. Kabla sijazungumza ninachotaka kuzungumza, niiweke kwanza hivyo. Kwa hiyo kuna hiyo vile vile ambayo it's very disappointing, kwa sababu I'd much rather wait for 20 years, for 30 years to see one real miracle ambayo ni Mungu amefanya na ni Mungu anaweza akachukua credit, kuliko tunatengeneza frivolous things na kutengeneza shuhuda ambazo ni feki na zinaweza kuwa proven kama ni feki. Kuna documentary fulani kuhusu mtumishi fulani, sitamsema, Marekani, imefanyika na wapelelezi. Wale watu wote waliosemekana wamepona kwenye mikutano yake wamekwenda wamewatafuta, wamekwenda kuwa interview. Waliokuwa vipofu they are still blind, waliokuwa na magongo bado wamerudi kwenye magongo yao. In fact wamekuta almost 99% ya watu waliosemwa kwamba wamefanya muujiza au kitu cha namna wameponywa, hakuna aliyepona hata mtu mmoja. Sasa that's very sad. Na wanaojua wale watu wanasema ya mimi nilikuta tu wale wamesema kwamba huyu mtu akapona, wamechukua magongo yangu wamekimbia nayo, kwa hiyo ikabidi nijitahidi kuchechemea, naondoka pale kwenye madhabahu na nini, lakini nilikuwa sijapona. And that's very shameful. Tunataka kumuomba Mungu, tunataka Mungu afanye kitu kwamba ikija true revival, miujiza ikianza kufanyika iwe ni undeniable, iwe ni mtu ambaye anafahamika, madaktari wanaweza kutestify, wanaweza wakaonyesha x-rays zake, alivunjika hivi, wanaweza wakaonyesha ripoti zake, alipata kansa ya ziwa tukamfanyia mastectomy, nadhani wanasema ile walimtoa ziwa, hasa limeota ziwa jipya.
Jingine.
Ninakumbuka wakati nipo Canada, kuna bwana fulani aliombewa, yeye meno ya huku nyuma yalikuwa yametoka kabisa, kwa kulikuwa kuna gap kubwa ya meno kama matatu yaliota tukiwa ibadani na mimi nikiwepo. Na yule mtu medical report ziliverify kwa sababu walikuwa wamechukua ile cast inayoonyesha dental formula yake na ili change. Kuna 3 additional teeth ambazo zilikuwepo, zilikuwa verified hospitali kwamba kuna meno matatu yameota. Sasa kwa toka nimekuja Tanzania, kuna miracles sawa zinakuwa experience, lakini most of them sio miracles ambazo zinaweza zikawa verified na daktari kama zimetokea. Ni mtu alikuwa na mafua sasa hana, ameumwa kichwa sasa kimepona.
Poa.
Three miracles ambazo mimi ninaweza nikazitestify, sio kwenye huduma ya mtu mwingine. Ni kuna watu watatu ambao hawa walikuwa proven kwenye hospitali zaidi ya tatu kwamba wana HIV.
Waliponywa in this ministry, katika huduma ya kwangu mimi, nikiwa niko Mbeya, na wala sio kwa kuwaombea, ilikuwa kwa kushare nao tu neno. Tumeongea neno la Mungu, mtu akajisikia kwenda kupima, akaenda kupima, akakuta yuko negative, haumwi kabisa. Sasa wote tukashangaa kwa sababu mimi nilikuwa sijamuombea, na alivyoniambia nimepona ukimwi, na mimi nikashangaa, ulikuwa nao? Kwa sababu sikujua. So ilivyotokea, it was a surprise kwangu mimi, ilikuwa ni surprise kwake yeye na nini. So those are the things ambazo zinaweza zikatokea. Sasa kwenye miujiza, jinsi ya kutofautisha miujiza ya Mungu na miujiza ya Ibilisi, nadhani issue ipo kwenye permanence. Miujiza inayotokea kutokana na nguvu za giza, they are not permanent.
Okay.
Kwa yule mtu, give them time. Baada ya muda fulani ndio nenda kumuinterview, utakuta the problem is back.
Hata kama pale alipona kabisa.
Hata kama pale alipona kabisa, utakuta lile tatizo limerudi. Mungu akimponya mtu, for example, Mungu amemponya mtu kansa, yule mtu haiwezekani kuja kufa kwa kansa. Atakufa degedege, atakufa malaria, atakufa kitu kingine except that ambacho kilikuwa kimeponywa na Mungu. That is always permanent. The enemy naye ana namna yake ya kufanya miujiza, kwa sababu naye he has something to prove. Naye kuna watu anataka kuwategemeza, kuna imani anataka kuijenga kwenye upotofu ili kuweza kutengeneza support kwenye kitu fulani ambacho kinawapoteza wengi. Sio kwamba nielewa. Kwa hiyo atatengeneza support structure ya vitu kama hivyo, lakini Ibilisi kwa sababu kazi yake ni kuua, kuiba na kupoteza, hawezi kukupa kitu cha faida kikawa kwako permanent, except awe kuna kitu fulani anakivuna kutokea kwako. Kwa hiyo that's the way ambayo unaweza ukatofautisha. Na mara nyingi miujiza ambayo Kristo anaifanya kwa kupitia agents wake ambao amewaweka hapa duniani, it will be free. Wewe hutahitaji kutoa kitu chochote ili kuweza kupata. Hutahitaji kupanda mbegu. Ukipanda tu mbegu is not of him. Ya kwake, it's why it's called a gift. A gift is not transactional. Zawadi unaipokea bure, huwezi kutoa kitu ili upokee zawadi, wala huwezi kutoa ahadi ili upokee. Sio kama nielewa, huwezi kutoa ahadi ili upokee. Kwa hiyo ukiona unadaiwa kwanza zawadi, kujiungamanisha na madhabahu, kufanya kitu cha namna hiyo, hiyo kitu hakuna Mungu anahusika pale. Lakini Mungu, he always gives for free. Mtu baadaye akiamua kuja kutoa sadaka yake ya shukrani, whatever, hiyo ni kati yake yeye na Mungu, lakini inatolewa bure. And it comes by grace.
Bure kabisa. Amina.
Yeah.
Yeah, kama kuna mtu ana swali ama una kitu nataka kuongezea hapo kabla hatujaenda mbele, karibuni. Ama mmeelewa sana? Amina. Kwa hiyo tunaamini tunavyoanza mwaka mwingine hatutayumbishwa, kwa sababu tutakuwa tayari tunaelewa kwamba hiki ni cha Mungu na hiki sicho. Apostle, mimi na swali jingine na nataka kufahamu, tuna zile huduma tano ambazo zipo. Tumekuwa tunajifunza toka Sunday school kwamba unaweza kuitwa kuwa profeti, unaweza kuitwa kuwa apostle, unaweza kuitwa kuwa mchungaji, unaweza kuitwa pia kuwa mwinjilisti. Kwenye kutembea tunakutana na watumishi wa Mungu, tunaona watumishi wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu na tuna appreciate kila kitu wanachofanya. Mimi nataka kufahamu hizi huduma tano zinaweza kufanya kazi kwa mtu mmoja kwa wakati mmoja, zote tano?
Huwa natumia mfano wa ngumi. Apostle, prophet, pastor, teacher, evangelist.
Prophet?
Ukiangalia kwenye Biblia, of course, okay, tukisema tuzungumze Bible kama Bible, hakuna kitu kama mtume na nabii.
That's just not there.
Haijawahi kutokea.
Hamna hicho kitu. Hakuna mtume na nabii. If you are a prophet, you are a prophet. If you are an apostle, you are an apostle. Ninaelewa, sio kwamba nisizungumze vibaya kama vile sielewi, lakini kuna ile hali ya mtu anataka kukaba vyote, anaona kuna faida fulani ya kuwa apostle, lakini kuna faida fulani za kuwa prophet vile vile. Sasa how do I get all of them? Sasa mimi nimeitwa kuwa mtume na nabii. Sawa mzee baba, tunakubalia, lakini kibongobongo tunakubalia, ila kibiblia haiwezekani. Sasa huyu mtu anasema kwenye Wakorinto kwamba Mungu ametoa primarily the apostles, secondarily the prophets, and then kuna hawa wengine ambao ametoa. But tunaona hawa ambao Mungu aliwaita kuwa mitume wanatoa instructions kwa the rest kwa the other four. Paulo anatoa instructions kwa manabii, anatoa instructions kwa wachungaji, anatoa kwa wainjilisti, anatoa kwa walimu.
Mchungaji, walimu.
Paulo anasema yeye ni master builder. Anasema watu wote wawe waangalifu jinsi gani wanajenga kwenye ule msingi ambao yeye Paulo ameuandaa, kwenye ule msingi ambao yeye Paulo ameutengeneza.
Ameuandaa.
So anaonyesha kwamba wao kama apostles kazi yao ilikuwa ni kuvunja misingi isiyo sahihi na kutengeneza misingi iliyo sahihi. Kwa hiyo wanaokuja wote, manabii wanaokuja, unabii wanaotoa lazima uwe within the perimeter ya misingi ambayo apostles wamejenga.
Okay.
Wachungaji wanaokuja lazima wachunge kondoo ndani ya misingi ambayo apostles wamejenga. Wainjilisti wanaokuja kuihubiri injili watakwenda kuihubiri injili within the perimeter allowed by the gospel, kwa sababu Paulo anasema Mungu atahukumu dunia sawasawa na injili yangu. Kwa hiyo kama Paulo, kama mtu anakuja mwinjilisti, lazima ahubiri sawasawa na injili ya Paulo. Umenielewa?
Ndio.
Na walimu wanaokuja kufundisha watafundisha injili within the perimeter, ndani ya ule mzingo ambao wamejenga mitume. Kwa hiyo mitume wao, they establish the dimensions of teachings. Wao ndio wanasimamia, ndio wale wasimamizi wa doctrine. Doctrine ni namna mwili unaumbwa. Mwili wa binadamu una doctrine. Mwili wa cabbage una doctrine. Ile doctrine tunaita DNA. DNA yake, zile protein sequences zilivyopangana ndio zina determine kwamba hiki kitu kitatokea ni kitu fulani. Tofauti ya sisi binadamu na chimpanzee, nyani, kwenye DNA ni only 3%. Yani wao 97%, sisi 100, ni only 3%. Hiyo 3% difference ndio sisi tumetengeneza rocket, tumetengeneza medicine, tumejenga majengo, tumefanya ni just that. The doctrine is similar, but except for that. Hiyo inatuambia nini? Kwamba sisi kama mwili wa Kristo, we have a DNA. Kuna vitu fulani ambavyo hivyo lazima vitimie ili uitwe mwili wa Kristo.
Kristo.
Ukivibadilisha tu by 3%, we can have something that looks like the body of Christ. Inatembea kwa miguu miwili, inatembea nini, but it is never the body of Christ. It is not the body of Christ. Umeona? Kwa hiyo kwenye kujibu sasa swali lako, as I close on the question, ni kwamba haiwezekani hizi huduma kwa sababu it's a gift ambayo Mungu anampatia mtu fulani and you don't get it right the first time. Mimi ninakumbuka kabisa Mungu alivyoniita, sikujua kwamba nimeitwa into the apostolic. Sikujua kabisa kwamba nimeitwa into the apostolic mpaka nimekuja Tanzania. Nimeanza kabisa huduma, ndio siku moja clearly wakati nakaa Makonde hapo, clearly Mungu akazungumza na mimi mchana nikiwa niko kwamba I've called you to the office of the apostle. Ndio nikaanza kusema kwamba wow, Mungu ameniita, kama hata sikujua hiyo maana yake nini. Ndio akaanza kuniambia kuhusu kujenga misingi na kubomoa misingi na kufanya, lakini silivai jina hilo kama cheo because I know what it means. Sasa hivi katika Kibongobongo. Apostle ni mtu mkubwa sana, ni mtu wa kupokewa, ni mtu wa kuvaa suti nyeupe na viatu vilivyochongoka. Lakini kwenye ulimwengu ule wa kweli, apostles walikuwa ni watu wa kutemewa mate, watu wa kukataliwa, watu wa kuaibishwa, watu wa kuvuliwa nguo hadharani, watu wa kufanyiwa unyama wa aina yote. Walikuwa ni watu ambao they never got old. Most of them, they died very young. Walikufa within their 40s, within their early 50s. Maapostle walikuwa wanakufa kwa sababu ndio kazi ambayo ilikuwa ipo. Sasa tungelijua hilo, ingetusaidia kupunguza maapostle mtaani, lakini kwa sababu ya kile ambacho Kristo anakwenda kukifanya na kukiruhusu kije, itapunguza idadi ya maapostle, itapunguza idadi ya manabii mtaani, watabakia tu watumishi, watendakazi wasio na faida, kwa sababu hakuna ambaye anataka kukatwa kichwa. So don't worry about proliferation huko, kila mmoja na mbwa wake ni apostle, kila mmoja na mbwa wake ni nabii. Hiyo Mungu ndio anakuja kupitisha fagio mpaka watabakia wale ambao ni kweli, ambao Mungu alikuwa amechagua wawe hivyo. Ila hakuna mtu ambaye anaweza akajikusanyia kama mimi huduma zote tano zimetimia ndani yangu, ila ndani ya mwili wa Kristo mmoja, mfano hapo Lutheran, hapo Tehila, hapo NTM, wanaweza mara nyingi it is ideal kwamba wote wawepo katika mwili wa Kristo. Lazima waweko manabii, lazima waweko mitume, lazima waweko wainjilisti, walimu na wachungaji katika mwili mmoja, ili kuweze kuwa na balanced diet, but not ndani ya mtu mmoja.
Mmoja. Ndani ya mtu mmoja.
Ndani ya kanisa moja, yes. Ndani ya mtu mmoja, no.
Kwa hiyo tukikutana na mtu mmoja ambaye ana zaidi ya kimoja, maanake huyu mtu tuna uwezo wa kumtilia shaka.
Yeah, kuna tatizo. Kuna tatizo kubwa inaitwa schizophrenia, yani mtu kuwa double minded na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa kuna tofauti between the office of the prophet and the gift of prophecy.
Sawa.
The gift of prophecy, karama ya unabii inaweza kuoperate ndani ya mtu yeyote. Inaweza kuoperate ndani ya apostle, inaweza kuoperate ndani ya mwinjilisti, inaweza kuoperate ndani ya mchungaji. Mchungaji anaweza akavaliwa na karama ya unabii akakwambia mambo yako, akakwambia mambo yanayokuja. Umeona? Anaweza akakwambia vitu vya namna hiyo, lakini kwa sababu tu ana operate in the gift of prophecy. The office is different. The office has a different authority to it. The office has authorship. Nabii hata akikosea unabii unatimia. Nabii hata Mungu akamwambia piga au zungumza na ule mwamba utoe maji, yeye akakasirika akaupiga, utatoa.
Utatoa.
Kwa sababu ya authority ambayo iko vested within the office. Umeona? Kwa hiyo kuna labda kuna siku tutakuja kupata chance tuweze kuvizungumzia hivyo. Kwa hiyo usimuone mtu anatoa unabii ambaye wewe umezoea kwamba ni evangelist, ukasema huyu anajifanya nabii. Hapana. Sasa kuna watu wengi ambao wamejiita manabii ambao ni makosa tu, ni mchungaji wa kawaida au ni mwinjilisti tu wa kawaida ambaye ana gift of prophecy. Sasa when the gift of operates, au ameota, mimi wanasemaga ndoto moja haitengenezi nabii au ndoto mbili hazitengenezi nabii. Akajiona kama kumbe mimi ni nabii, afu anaanza katika mambo ya kinabii. It's not working that way. But all these offices lazima zimejengwa katika fundisho la kitume chini ya Kristo.
Chini ya Kristo.
Yes.
Hapo hapo kwenye unabii kwamba umesema mtu yoyote anaweza akatoa unabii, lakini sio mtu yoyote anaweza kuwa nabii, kama nimeelewa sawa sawa. Nataka kufahamu Apostle, mtu huyo yoyote ambaye anaweza kutoa unabii akija kwangu kunipa unabii, ninajuaje kwamba huu kweli ni unabii? Yaani nini kinanipa ile assurance ya kujua kwamba huyu ni Mungu ambaye anasema hapa?
Mimi mtu yeyote hapa anaweza akaja Akaniambia, mke wako ametutuma tuje tukwambie hiki na hiki na hiki. Nina uwezo wa kujua wa kuwarekebisha kwamba una uhakika hajasema hivi na hivi.
Okay. Kwa sababu unamjua.
Anasema ya, ni kweli amesema hivi na hivi. Because of my personal knowledge ya kwake yeye. Ninamfahamu alivyo. Kwa hiyo hata mtu akija nina uwezo wa kumcorrect kwamba Irene hawezi kusema hivyo, labda awe alisema hivi. Kwa sababu nina mazoea naye. Kwetu sisi Wakristo tulio katika Agano Jipya, knowledge yako ya Mungu ni kitu cha muhimu kuliko vitu vingine vyote. Bila kuwa na personal knowledge na Mungu, watu wanaweza wakaja wakakwambia anything about your God na itabidi uwaamini. Ndio maana it's very dangerous kwa sasa hivi watu wengi wanakimbilia kwa manabii, wanapenda kutabiriwa tabiriwa kwa sababu there is no personal relationship. Just because wewe ni muombaji haimaanishi una personal relationship. Actually, watu wengi wenye personal relationship, they pray less because they understand more. Kuna mtu kaelewa kitu? Umenielewa eh? So kuna namna fulani ambayo kitu cha kwanza kwenye kuujua unabii kama ni wa kweli, it depends on how well you know your God, kwa sababu hata Biblia imetamka kwamba wale wanaokuja, kuna manabii wa uongo wanakuja. It doesn't mean kwamba wanachokiprophesy ni wrong. What they are saying is true, but they are wrong. Sio, umenielewa? Mtu anaweza akatoa unabii wa kweli, lakini yeye akawa ni nabii wa uongo. So kuna discernment ambayo lazima iweko pale. Mtu anaweza akaja akakwambia jambo ni la kweli kabisa, ukahama na kanisa kwamba nilienda kwa mtumishi fulani kule, ameniambia hivi na hivi. Aise, yule ana jicho la Mungu, huko hawana macho, mimi nahamia huko. Umeona? Ambacho amekwambia ni kweli. Sasa huwa umekutana na yule binti ambaye alikuwa anawafuata kina Paulo nyuma, anasema hawa ni watumishi wa Mungu, wametumwa kutuonyesha njia iliyo kweli. Hiyo ilikuwa ni kweli, haikuwa kweli?
Kwa ni kweli.
Alikuwa anasema kitu cha kweli au sio kweli?
Kweli.
Ni watumishi wa Mungu na ni kweli wametumwa kuwaonyesha njia iliyo bora. Lakini Paulo aligeuka, wala hakunegotiate, akakemea lile pepo la utambuzi likaweza kutoka kwa yule, pamoja na kwamba ameprophesy kitu cha kweli. Kwa Wakristo wengi wa sasa hivi hatuna defense. Mtu akaja akakwambia mambo yako ya kweli. Yaani akatokea mtu hapa akakwambia, ninaona jana ulikuwa unaota unatembea kwenye shamba kubwa la ngano, halafu unavuna ile ngano, unafanya nini, na akakwambia ni kweli kabisa, ukaanza kwa aise, hiyo ndoto nimeota, sijamsimulia mtu, lakini hiyo ndoto nimeota. Amekwambia kitu cha kweli, tayari moyo wako umefunguka, you are ready to receive anything they are going to say. The prophecy is true, but the prophet is wrong. He is not a prophet. So kwenye kupokea vitu fulani unaweza ukasikia kitu mtu amezungumza, lakini ukaweza kudiscern, is this for me? Is the prophecy true? Yes, it is true. But is it for me now in my current situation? Je, ni kwa ajili yangu mimi katika hali ya sasa hivi? Alikuweko mtu anaitwa Agabo kwenye Matendo ya Mitume. Akachukua mkanda wa Mtume Paulo akajifunga, akasema hivi ndivyo anavyosema Bwana, mwenye mkanda huu akienda Yerusalemu watamkamata, watamfunga hivi. Was that true? Yes, it was. Kulikuwa ni unabii wa kweli. Mtume Paulo, mtume sasa, sio nabii, akasimama akamkabili yule nabii akasema, kwa nini unaihuzunisha roho yangu? Kwa nini anasema hivyo? Paulo alikuwa ameshaambiwa na Yesu akiwa gerezani kwamba utakwenda mpaka huko, watakukamata ili ukawe shahidi.
kwa wakuu wao. Akamwambia, kwa nini unahuzunisha roho yangu? Je, hujui kwamba niko tayari sio kukamatwa tu ila kufa kwa ajili ya hiyo? Maana yake, yeah, the prophecy is true, lakini huyo Roho Mtakatifu aliyekwambia angekwambia vile vile niko tayari na kufa.
Nakufa.
Maana yake every prophecy must be uttered in context. Sio kila unachokiona kama nabii unatakiwa ukiseme hadharani. Vingine ni vya kweli, lakini huvitakiwi kuviongea kwa sababu ukiviongea vitamtia mtu mwingine hofu. Kuna mtu mwingine anaweza akaongea akasema, isee, Sara, Mungu ni mwema, ninaona giza nene sana kwako. Yaani kuna namna tusipoomba hutoboi. Yaani ninaona giza nene sana kwako. Sasa anakuletea ujumbe, yawezekana ni wa kweli, lakini ni ujumbe ambao unaweza kukalisha chini.
Yeah.
Inategemea na level ulionayo na Mungu. Either it can drive you to prayer or it can drive you to depression. Si ndio? Kwa hiyo kuna namna fulani ya kuweza, namna ya kwanza ya kutambua unabii kutoka kwa Mungu ni kumjua Mungu. Kwa sababu gani? Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
Yeah.
Maanake kondoo walio wa kwake huwezi kuwadanganya kama Bwana amesema, kama Bwana hajasema. Ndio maana mkiwa mmesimama mbele ya watu wanaojiita manabii, akikwambia kitu kama sio cha kweli, wewe sema tu pale pale, usimfariji. Akisema nani ninaona nani anaitwa Jackson katika familia ile, nani Jackson? Kama Jackson hayupo, mwambie tu Jackson hayupo. Yaani mtumishi samani, Jackson hayupo.
Tuna Jackson.
Ninaona utakwenda kuchumbiwa na Jackson, mwambie hapana, nishaolewa. Nimeolewa na Ima. Yaani usiogope kuisema pale pale kwamba imefika wakati nuru na giza lazima tu vitengane. Kwa hiyo kuna ile watu wanajaribu kuforce unabii. Sielewagi watu wanaojaribu kuforce unabii wakati Mungu hajatabiri. Mungu hajasema kupitia wewe, kwa nini unaforce kuongea? Umeona? Kwa hiyo kuna namna hiyo. Kwa hiyo ijue sauti ya mchungaji wako ambaye wewe ni kondoo, ijue sauti ya Bwana.
Ya mchungaji wako.
Hutaweza kudanganywa na nabii yoyote ambaye ni feki. Lakini hata mtu akija kuambia mambo yako ya sirini ambayo unayajua wewe tu, tafsiri katika context ya pendo la Mungu kwako, ile safari ambayo Mungu amekuweka, halafu ujue jinsi ya kupokea kile ambacho kinasemwa. Mradi tu unabii umezungumzwa kwako ambao ni kweli, usitetemeke na kuupokea na kurekebisha direction ya maisha yako bila maongozi. Anasema kwenye agano hili, anasema msiutweze unabii bali msijaribu kila roho. Unajaribu vipi roho zote? Kwa knowledge yako ya neno la Mungu. Kila unabii unaupima kwa knowledge yako ya neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Na katika kipindi hiki cha Agano Jipya, unabii ambao utakuja kwa mtu aliyeokoka hauji kuleta kitu kipya, unakuja kuconfirm kitu ambacho kipo ndani, kwa sababu tunaishi katika kipindi cha kuongozwa na Roho wa Mungu. Kila mtu ambaye ni mwana wa Mungu anaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo nabii haji kunishock na kunisurprise, anakuja kuconfirm.
Amen. Amen. Kuna mtu ana swali kabla tujaendelea? Karibu Pastor Matokeo, naomba mnisaidie kumpa mic hapo Pastor Matokeo. Mchungaji wa Buza, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru umezungumzia kuhusu hizo huduma tano, na mimi nilikuwa na swali ambalo nadhani tokea Jumatano nilimuuliza Apostle kama kutakuwa na maswali na majibu ili niliulize. Sasa limekuja humo humo. Tunaangalia, mimi nataka kujua tu tofauti ya nabii katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Kwa sababu katika Agano la Kale tulikuwa tunaona walikuwa wako huru kuzungumza chochote mpaka kumfuata labda mfalme au serikali na kusema chochote. Hatukuona Musa akiwapa instruction. Tofauti na huku kwenye Agano Jipya tunaona Paulo amewapa instruction. Kuna sehemu anawaambia wasiseme zaidi ya watatu, yani kuwe na utaratibu fulani. Lakini wakati huo huo kwenye Waebrania 1 Biblia inasema kwamba zamani Mungu alikuwa anasema na babu zetu kupitia manabii, lakini kipindi hiki sasa anazungumza na sisi kupitia mwanae, ambaye mwanae huyo sasa mimi yuko ndani yangu. Sasa nataka kujua sasa nabii katika kipindi hiki nini kazi yake hasa?
Manabii katika kipindi hiki, ukisoma katika Matendo ya Mitume 15, pale ambapo mitume walikutana Yerusalemu kujaribu kuamua namna ipi ni sahihi ya kuweza je, watu ambao wamezaliwa nje ya makabila 12 ya Israeli, watu ambao ni mataifa, watu kama mimi na wewe, je, na wao wawe required kuishika Torati? Je, na wao wawe required kuishika Torati? Mitume walikusanyika kujadili mwenendo wa kanisa katika Agano Jipya. Mitume walikusanyika kujadili kwamba msingi wa kanisa uwe vipi katika haya masuala ya kidoctrine, masuala ya kimafundisho. Walivyokubaliana wakaandika barua, halafu wakachagua manabii wawili ambao wataambatana na mitume. Hawa manabii kazi yao ilikuwa moja, waliambiwa waende kuthibitisha kwa maneno yao kile ambacho mitume watakuwa wanasema. Kwa hiyo manabii, they are limited in the New Testament only to confirming the word of the apostles, which was the word of grace. The apostles themselves were limited. They could only speak along the avenues of grace. Kwa mitume na wenyewe walikuwa limited, wanaweza kuiongea neema ya Mungu tu. Wanaweza kuongea kwamba Agano la Kale lilikuwa linafafanua hiki ambacho sasa hivi tunacho, ambacho ni neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mitume, mtu anayesema mitume, Paulo anasema mimi mtume wa Yesu Kristo, nimetumwa na Yesu. Barua zake zote, sura ya kwanza anajiintroduce hivyo, mtume wa Yesu Kristo. Umeona, sio mtume wa Musa, mtume wa Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na manabii wote waliokuwa wanaoperate chini ya mitume walikuwa kazi yao ni kuconfirm the apostolic word. Kwenye Agano Jipya hakukuwa na nabii anayezungumza mambo yake, kuprofesai tu mambo yake. Kwenye Agano Jipya hakukuwa na nabii anayesema anatabiri namba zako za simu, ninaona namba zako za simu zinaishia 665, au ninaona kadi yako ya benki ina namba kadhaa, au nina nini. Hakuna vitu vya namna hiyo. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu amewaachia watu wadogo wadogo kama wana mazingaombwe na nini kwa ajili ya kufurahisha wanadamu. Lakini kwenye Roho Mtakatifu anadili na serious issues ambazo zinadili na umilele wa watu, zinadili na hatma ya familia nzima za watu. Roho Mtakatifu hayuko kufurahisha. Ninaona herufi J, kuna herufi J katika jina lako. Roho Mtakatifu hayuko hivyo kwamba awe seriously. Roho Mtakatifu hakujui jina lako, atakwambia jina lako na ubini na yanayokuhusu. Ndivyo ambavyo anafanya kazi. So in this new covenant, hawa manabii they just prophesy, wana profeteo, wana prophesy about what? About what the gospel says. Kwa hiyo wanachokitabiri, hata wanachokinabii kinaangukia ndani ya misingi ya Agano Jipya. Hayuko nabii katika Agano Jipya na wala hataweza kuweko nabii ambaye msingi wa unabii wake upo katika Agano la Kale.
Okay.
Na msingi wa fundisho lake upo katika Agano la Kale. Msingi wa nabii yoyote yule upo katika Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Hata tabiri wala kuzungumza vya Musa. Musa alikuwa na watu ambao wanafanya kule. Angalia, Musa ndiyo aliyetawadha manabii wa kipindi chake. Lakini anasema Kristo alivyonyanyuliwa juu alitoa zawadi kwa wanadamu. Alitoa zawadi zingine akaziita mitume, zingine akaziita manabii. Kwa hiyo tunaona kumbe kuna manabii waliotolewa na Musa na manabii waliotolewa na Kristo.
Kristo.
Haruni alikuwa ni mmojawapo wa nabii aliyetolewa na Musa. Umeona? Isaya alikuwa anatabiri vya Musa, Yeremia similarly. Lakini ukija sasa kwenye hawa wa Kristo huku, lazima watakapotabiri watatumia Roho Mtakatifu.
Hawatatumia ujuzi wa Torati, si ndio? Sasa hivi tunapata karama kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hata ofisi za manabii na nini zinakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu, si ndio? Na huyo Roho Mtakatifu Yesu alimlimit kwamba akija hataongea yaliyopita, ataongea mambo yajayo. Maanake Roho Mtakatifu hawezi kuwa na reference in Moses. He can only have reference in Christ.
Christ.
And therefore he cannot prophesy the Torah. He cannot prophesy the law. He will only prophesy grace. Hallelujah. Lakini nabii yoyote yule wa Agano Jipya lazima akubaliane na fundisho la kitume. Lazima akubaliane na fundisho la Paulo. Na mitume wote lazima na wao watembee katika fundisho la Paulo. Nje ya hapo hayupo nabii. Ukiona nabii, mtu anajiita nabii, fundisho lake limejikita kwenye Agano la Kale, hapana nabii pale. There's just another brother in Christ, lakini nabii hapana.
Amen. Umeibuka na chako, si ndio? Naamini tunaendelea kujifunza na tunaendelea kupata. Kama kuna mwingine mwenye swali ama chochote hapo cha kuongezea kabla hatujaenda mbele, karibu. Amina. Ukiona kimya manake watu wanaelewa. Apostle, asante. Maswali yangu leo ni mengi kidogo, utanivumilia, lakini natamani kwamba tukiingia mwaka 2024 tuende mind zetu zikiwa safi, yani zikiwa hazina vurugu nyingi, ili tukikutana tuendelee. Apostle, Biblia inatuambia kwamba ulimwengu unasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu. Hicho ndio kitu ambacho ulimwengu unakisubiri. Nini kinafanya ama nini kinakwamisha huu udhihirisho wa wana wa Mungu kwa ulimwengu?
Okay. Wengi wetu kama Wakristo, understanding ya kuwa mwana wa Mungu, it is so fantastical. Imekaa katika realm ya fantasy. Kwa hiyo hatuwezi kuwa realistic. Wengi wetu maombi yetu ni maombi kuhusu power. We want power to be seen. Wengi wenu mlioko hapa, akishuka malaika chumbani kwako usiku wa leo, akakwambia omba vitu vitatu, give me 3 wishes, na vitakuwa vya kwako. Wengi wetu itakuwa ni power, excessive power. Tunataka tu nguvu for the sake of nguvu. Hata wewe mwenyewe hujui ni nguvu ya nini, lakini tunataka nguvu.
Ya nini?
Yaani tunataka tu power ya kuvuruga, ya kufanya vitu fulani, ya kufanya maajabu huko duniani. Lakini Mungu Bwana, Mungu ukimsoma yeye kama yeye, ni kama yuko upside down. Na ili kuendana naye inabidi wewe mind yako iwe upside down. Kwa sababu the things we treasure are not the things he treasures. Okay. Unamwangalia Yesu. Yesu kwenye ile Mount of Transfiguration. Amekwenda na Petro, Yakobo na Yohana. Kwenye Biblia zetu tumewekea kabisa na heading pale Transfiguration. Kabadilishwa. Ameng'aa. Tunasema ule ni muujiza kwamba Yesu ameng'aa. Lakini that was not the miracle. Kung'aa kwa Yesu. Biblia inasema aling'aa, nguo zake ziling'aa katika namna ambayo mwanadamu hawezi kuzing'arisha.
Kuzing'arisha.
And we think that was the miracle. But for me that was not the miracle. It wasn't a miracle at all. Ya kule kung'aa. It was that this guy for the past 30 years, kwa miaka 30 iliyopita, akiwa na nuru ile, alikuwa na uwezo wa kuicontain na kuificha, akaishi kama mtu normal.
Yesu hakung'aa siku ile, alikuwa na ule mng'ao siku zote.
Zote.
Muujiza ni kwamba alifanikiwa kuidim ile light ili aweze kutembea among men na kuwatumikia.
Oh.
That this brilliant God, this powerful being, akavua utukufu wake, akaja akazaliwa kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu. Kwangu mimi that was the thing. Kuuvua utukufu wake, Biblia inasema kwenye Wafilipi 2, kauvua utukufu wake akavaa mwili wa utumwa. Kwangu mimi that was the miracle. Anasema kwa hiyo iweni na nia hiyo hiyo na mawazo hayo yaliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, kwamba akiwa na namna ya Mungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikiliwa, bali aliuvua utukufu wake akavaa mwili wa utumwa. Umeona? Hasa issue tulionayo kama wana ni kwamba we are not enlightened enough. Our third eye, as it were, ile jicho la kiroho, usiseme mambo ya Buddhism na nini, jicho la kiroho halijafunguka kuweza kuona namna Mungu anaona na namna Mungu anafikiri, kuweza kuona kwamba the path to go up is literally to go down. Wengi tunataka kutukuzwa kwa kuenda juu. Ndio maana maaposo wengi tunajaribu kununua suti expensive zenye rangi zinazong'aa. Hata nikija kanisani niwe na tofauti, naweza nikaja na bright yellow, yani tu ili niweze ku stand out, niweze kuwa different. I'm trying to make up for what I do not have. Ninajaribu kutengeneza ujiko, kutengeneza ngazi fulani ambayo sina. Lakini kina Paulo, they were not impressive. Hata kwenye Wakorinto tunasema huyu ndio aliandika barua zile kali, huyu hafai, mbona anaonekana he's unimpressive. You see, ni kwa sababu hao watu walikuwa wamekubali kudhulumiwa, wamekubali kujidhili, wamekubali kuwa kitu cha chini kabisa. That's how they were able to gain their spiritual stature that they had. Paulo alikuwa yuko tayari kuwapoteza watu wote katika bara la Asia wakamwacha ili aweze kupata acceptance na the one that matters, the one who matters, ambaye alikuwa ni Mungu. Sasa tukija kwenye swali lako, unasema ulimwengu mzima unasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Nini kinachozuia wasifunuliwe? Kwa sababu tunataka kufunuliwa the wrong way.
Okay.
Tunataka kufunuliwa according to gifts. Lakini the sons of God hawafunuliwi na gifts. Kwa sababu miujiza anasema ni kwa ajili ya watoto.
Watoto.
Umeona eh? Sons of God hawafunuliwi na gifts. Yeye Kristo ameuambiaje ulimwengu? Kwamba mtawatambua wanafunzi wangu kwa matunda yao.
Tunda.
Anasema mtawatambua kwa jinsi wanavyopendana. Full stop. Anasema na hivi ndivyo watu watakavyojua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu, how you love one another. Halafu anasema kwenye waraka wa Yohana, anasema na hivi ndivyo mnavyojua kwamba mmepita kutoka mautini kuingia uzimani, How you love one another.
Uzimani.
Unavyojua kwamba umepita kutoka mautini kuingia uzimani, sio ukiwawekea mikono wagonjwa wanapona. Unaweza ukawekea mikono wakapona na wakafufuka, bado akasema ondokeni kwangu ninyi siwajui ninyi mtendao machukizo. Anasema siku ile wengi, sio wachache, wengi watamfuata na kusema, Bwana, tuliponya kwa jina lako. And it is true, hawakuchukua nguvu sijui Sumbawanga wapi, walitumia jina la Yesu kabisa. Lakini anasema ondokeni siwajui, because they relied on the gift. But the only thing ambacho anasema kitatupatia ujasiri siku ya hukumu, anasema Mungu ni pendo. Na hii ndio inayotupa ujasiri siku ya hukumu, kwamba kama alivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. The only thing that will save you siku ya hukumu sio kwamba niliwahi kuokoka. No, sio kwamba niliwahi kuongozwa sala ya toba. No, sio kwamba niliwahi kubatizwa maji mengi. No, sio kwamba ninanena kwa lugha. No, ni kwamba I learned to love. Kwamba nilijifunza kuwapenda watu so much kiasi kwamba nikaruhusu haki zangu zipotee.
Potee.
Nikaruhusu watu wanifanyie wanachotaka. Nikaruhusu watu wanisaliti wanavyotaka. Nikaruhusu wanifanyie yale yote ambayo walimfanyia Yesu and more. I became you. I became your DNA.
That is where sons, anasema ulimwengu unasubiri kufunuliwa kwa wana, na Yesu aliunong'oneza ulimwengu kwamba wana wakija mtawatambua kwa sababu watakuwa wanapendana. So the world is waiting. Tanzania is waiting. The government is waiting. CCM is waiting. Chadema is waiting for the revelation of the sons of God. We can heal the people all we want. Tutafufua watu tunavyotaka. Tutaponya ukimwi tunavyotaka. Tutaponya kansa tunavyotaka. The world will not pay attention. But one day itakapokuwa umemgusa mchungaji mmoja, wote wanainuka. Utakapokuwa umemgusa Mkatoliki, madhehebu yote yanainuka. Utakapokuwa umemgusa MTAG, madhehebu yote yanainuka na kuteteana na kupendana na kusitiriana dhambi. Upendo husitiri wingi wa dhambi na kufichiana dhambi. When that happens, the world will take notice kwamba the sons of God have been revealed. Wana wa Mungu, they are walking amongst us. The world is not looking for gifts. The world is looking for love. So until love shows up, the world will continue to wait.